Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku moja baada ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC kutoa taarifa ya kupiga mnada mali za mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Joseph Msukuma baada ya kushindwa kulipa deni analodaiwa, mbunge huyo amekanusha taarifa hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza leo Septemba 7, Msukuma amesema hakuna mali yake hata moja itakayouzwa.
Si ninazofanya nazo biashara wananifahamu mimi vizuri, hawezi kusoma mambo ya magazeti. Na siku hizi kama una tatizo na benki moja, maana yake benki zote zinaona kwenye system ya credit bureau. Kwa mimi nataka niseme tu, mimi mwanasiasa kuandikwa gazetini, kutuhumiwa, kusingiziwa chochote ni kitu cha kawaida. Nilichowaomba tu Watanzania kwamba hakuna nyumba hata moja itauzwa. Hili nalo litapita tu. Tarehe 21 ndo dawa ya mwongo, kwa sababu Watanzania wengi sasa tuwaache kwenye mafumbo. Mimi nimesema na wao wameandika kwenye magazeti. Tusubiri hiyo tarehe 22, ni nyumba ipi itakayopigwa mnada? Hakuna nyumba hata moja inapigwa mnada. Na ni vizuri zaidi nyinyi waandishi wa habari mkathibitisha kwa watu wa benki, mkaacha kuthibitisha kwa wanasiasa. Na mimi nitawapa namba mthibitishe kwa CEO wa benki mwenyewe NBC, lakini pia mkuu wa kitengo kile ambacho wanasema kimewapa zile taarifa. Hakuna mnada. Na mimi nashangaa ni kwa nini hata nikipiga simu, nitawapa namba za simu nyinyi kama waandishi, mpigieni simu sio mhoji. Hakuna nyumba yangu hata moja itapigwa mnada. Haya ni maneno ya kunichonganisha, lakini kweli mimi hawaniwezi kwa sababu siasa yangu mimi nawaambia watu kweli. Nitaendelea kuzungumza hivyo hivyo, hili litapita, wataibua lingine. Na mimi kama public figure kuzungumza ni kitu cha kawaida, watu watatupima ukweli wangu ama ukweli wa mazingaombo wanayoandika magazetini na mitandaoni. Habari walioniandika mjitafakari vizuri. Mimi naitwa King, wote ninawajua, wote nawafahamu. Kwa hiyo ujipange hiyo tarehe 22 uhakikishe kwamba mimi napigwa mnada. Nisipopigwa mnada nitashughulika na mmoja mmoja. Wangu purposely ambao wanafahamu tunafanya kazi kwa staili gani. Ninajua wamepata shock na ndio maana nimeamua kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba Msukuma anauziwa vitu na nini. Ni vitu vya uongo, nimeshazungumza tena. Wateja wetu wa kampuni yetu waendelee kutuamini, sisi tunachapa kazi. Yote haya yanafanyika kwa sababu mimi ni mwanasiasa naye wapa watu ukweli. Hivi hata kama kweli ningekuwa ninapigwa mnada, kuna wangapi wanaouziwa vitu? Mbona hawaandiki kama Msukuma? Kwa nini Msukuma? Ni kwa sababu mimi ni public figure na wametafuta kitu cha kunitafuta wamekosa. Kwa hiyo wameona hiyo engo waandike ile kuwatia watu shoko. Hapana. Hapana, hapana, hakuna kitu chochote cha Msukuma kitakachouzwa. Na ninataka tuwapime Watanzania na watu wengine kwa uongo. Hiyo tarehe 22 mnada utafanyika wapi? Ni nyumba gani zinauzwa? Hakuna nyumba inauzwa hata moja. Halafu niwaambie tu, mimi sio maskini, siwezi kuuziwa kitu.
Mbunge huyo ametoa siku 7 kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa benki ya NBC William Kalage kuthibitisha hayo maneno anayotoa kwa waandishi wa habari.
Niseme hawana kingine cha kuweza kunibana nacho, cha kuweza kunisema nacho. Mimi sihitaji kitu kingine. Nilisha declare mimi ni standard 7. Kwa hiyo kuna vitu vingi wamejaribu kunitafuta ikashindikana. Hili la kunitangaza kwamba napigwa mnada leo ni mara ya 4. Nimesema nimefanyika 99 nagombea udiwani, 2013 nagombea wenyekiti, 2015 nagombea ubunge. Leo nikiwa kwenye kampeni za kumshambulia mzee wa mvi limetoka tena. Lakini nimewaambia hata huyu mkurugenzi aliyethibitisha NBC nimetoa siku 7. Asipoandika mimi sina tatizo. Mimi kazi yangu ni kuzungumza. Nitazungumza kitu kinachowahusu NBC, hawatakaa waamini. Sina tatizo na NBC na hakuna nyumba yangu hata moja itakayopigwa mnada. Hata moja. Watanzania muamini hivyo. Na mtu yeyote aliye na doubt na chochote anaweza kupiga simu. Simu zangu ziko wazi. Hakuna hilo ni gazeti tu anataka wauze, na ni gazeti la Chadema. Hata mimi ningetumia gazeti la CCM la Uhuru kumchafua Mbowe, kumchafua Lowassa, tungeandika hivyo. Lakini nataka niwaambie mimi sio mdogo, nitapambana nao.
Lakini kuna hatua ambazo hausingiziwi.
Sasa mpaka sasa walipoandika mara ya kwanza Tanzania Daima, tulizungumza na wanasheria, tukaenda mpaka kwenye vyombo vinavyowadhibiti waandishi wa habari. Sasa wanasheria wangu bado wanaendelea na swala hili. Lakini kwa hili sasa lilipofikia, mimi naamini Watanzania watasoma. Mimi na followers wengi sana, zaidi ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo naamini watasoma Na watu wa online TV, magazeti mmepata kiki, lakini nataka niwaambie nitashughulika kama kuna mtu NBC amefanya huo ujinga wa kutoa hizo information za uongo, kutaka kuniharibia jina langu, kutaka kunichafua. Mimi niko tayari, nitapambana naye. Mimi sina kazi kubwa wala mimi sihitaji kitu kikubwa. Mimi kazi yangu ni mdomo, nitazungumza. Kama ni mambo ya NBC nitayazungumza kwa sababu nayajua. Mimi ni mteja wa NBC. Mimi ni mteja wa benki zote. Halafu swala la mimi kukwepa kodi, nchi ipo, ina vyombo. Walishakamata gari, walivyokamata gari, mimi ni msafi, tunalipa kodi. Sasa sina tatizo. Haya matukio kwa mtu mfanyabiashara mkubwa kama mimi, sina tatizo kukamatiwa chochote, kudautiwa chochote. Kama nina madeni yangu ya serikali, nitaenda kulipa madeni ya serikali, lakini mimi niko safi. Nataka niwahakikishie wale wote waliohusika kuandika jina langu, mimi naitwa King. Tusubiri baada ya muda mfupi.
Hata hivyo, mbunge huyo amekiri kuwa anadaiwa na benki hiyo na kwamba analipa kidogo kidogo na hana tatizo na benki hiyo. Mkurugenzi wa mawasiliano wa benki ya NBC William Kalage alipotafutwa kwa njia ya simu na Mwananchi hakuweza kupokea simu, na baada ya muda alituma ujumbe mfupi wa maneno kuwa hawezi kuzungumza kwa sasa. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.